Tunawasalimu wote mjina la Bwana Yesu Kristo. Tunasema asante kwa siku ya leo. Ni mimi mpendwa wenu James Vernet, na mimi nasema tena asante kwa siku ya leo kwa yeye organisateur wetu Mama LAURIANNE AUSTRALIA TV pamoja na groupe technique ya LAURIANNE AUSTRALIA TV. Mungu endelee kuwabariki kabisa. Na hivi tuko katika emission yetu ya siku ya leo, na kishina yetu inasema gisi pesa inaharibu mandoa. Ni kile tutenda kuzungumzia kwa siku ya leo. Maneno inaangalia pesa, maneno inaangalia makuta, maneno inaangalia franga, maneno inaangalia l'argent money. Ni ile tutaendelea kuzungumzia kwa siku ya leo, gisi kani pesa iko na haribu mandoa, gisi kani pesa iko na haribu maisha ya watu, gisi kani pesa iko naleta mvurugo katika maisha ya watu, gisi kani pesa iko nenda kudetone watu. Ni ile tutenda kuzungumzia kwa siku ya leo. Na kama tunasema hivi, ava ya kuingia katika kishina yetu, tutenda kwanza kuingia katika malombi, tutenda kuingia katika malombi, tutenda kuingia katika malombi. Mungu tunasema asante Mfalme Yesu, Mungu mwenye neema, Mungu mwenye mapendo, tunainua jina lako Mungu. Tunakushukuru kwa kutupatia tena muda kupatikana katika plateau yetu ya LAURIANNE AUSTRALIA TV juu ya kugawanya sauti ya leo, na tunasema asante na tunaacha wandugu wote wako connected kwa hii wakati. Mfalme Saint Esprit yako kwa upande wao mwanzo mpaka mwisho, kupitia mazungumzo ya leo ipate kujenga maisha yetu, kupitia sauti ya leo Mungu ipate kuleta salama, kimya, amani, masolution ndani ya maisha yetu. Mungu mwenye neema uanze pamoja nasi kama Alfa mwisho kama Omega. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kusema hivi, amen. Amen.
Amen.
Antuka tunasema asante, tunainua tena ukubwa wa Mungu kwa sababu ana wote wanapewa neema kwa siku ya leo.
Amen.
Aina ya kusema tunajua kutembea mzuri, lakini ni neema ya Mungu kwa maisha yetu, ndio kwa maana tuko wazima na ndio tena kwa maana tunapatikana katika plateau yetu ya LAURIANNE AUSTRALIA TV. Mungu ewabariki kabisa. Na hivi kama vile tulikuwa nasemezea ya kusema leo tutaenda kuzungumzia maneno naangalia pesa vile inaharibu ndoa. Pesa inaharibu ndoa, pesa inaharibu maisha ya watu, pesa inatosha watu katika njia mzuri na peleka kwa njia mbaya. Ni kule bakiri wanasema makuta inakuya ni mwanzo ya bubaya. Manake kama unaangalia kila kintu kiko tout autour ya franga. Njoo kama uko na franga, uko na mwayo yoyote utafanya kile kenye kinakupendeza. Kama uko na franga, uko capable. Tulete mfano ya mamingine tunatokea ma nchi yetu. Kama uko na franga antuka uko capable ya kufanya kyokyote kinakukuya mwakili. Unaweza kufungushisha mwenzako, unaweza kukaramia kitu kya mwenyewe, kya mwenye nakyo aseni kyako. Akiseme uko capable ya kunegosie na sultani njuu ya kile kitu kiko kyako. Tuko naona watu wanafanya benzao vibaya njuu ya pesa. Kintu kyako sa vile iko na pesa iko na mwaye, yeye eko en contact na washefu, batakukamata, wanakupika mfimbo, wanakufunga na wakunyang'anya kitu. Ile yote inaanza kuonesha ni pesa. Ni kama vile wanasema makuta, pesa inakuya ni mwanzo wake. Tunaanza kuona mabaya iko nazalika kila sana kila wakati. Njuu ya nini? Njuu ya pesa. Tunaanza kuona pesa, wakati uko na pesa utafanya kile kenye kinakupendeza mwakili yako. Antuka maneno mubaya utaifanya njuu uko na mayo yote. Manake maneno mazuri tena utaifanya njuu uko na mayo yote. Ni njuu ya kusema ke ni pesa. Njuu kama hakuna pesa hakuna kyokyote kile unaweza kufanya. Lakini kama uko na pesa utafanya chochote kenye kinakupendeza roho yako ifanye wakati na kile macho yako inafurahiwa utafanya njuu na nini? Uko na pesa. Na kama tunasema pesa inaharibu mandoa, tunaanza kuona Pesa inaanza kuvuruka, inavuruka baba, inavuruka mama. Ni vile tunasema pesa inaharibu mandoa. Juu tunaanza kuona wakati pesa haiko katika nyumba na wakati mwaye haikukuwako, unaanza kuona ile ndoa baba na mama walikuwa mkimoya, manake langage yao ni kimoya, ni moya. Lakini Mungu wakati anasaidia couple fulani, baba mama, manake wanatoka mwile hatua walikuwa wanaingia mwatua ingine. Unaanza kuona langage ya baba inaanza kubadilika, langage ya mama inaanza kubadilika. Ni njia nini? Njia ya mwaye, njia ya pesa. Ndio kama tulisema pesa inaribu mandoa, na ndio tena tulisema bakili wanasema pesa mwanzo ya bubaya. Ndio wakati hatukuwa na pesa tukingariki mu suppression. Kama tunasema suppression, manake wakati maisha yetu ilikuwa chini kabisa, manake espoir haikukuwako na kusema ke minaweza kufika na mimi mu niveau fulani. Kama ni mama, bwana alikuwa ni sweet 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 sweet. Kama ni baba, bibi alikuwa ni baby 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 baby. Lakini wakati mwaye na kuya yako Mungu anasaidia, ile sweet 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 isha kubadilika, haiko tena sweet sweet. Manake kama tunasema ke ni sweet, haiko tena ile sweet ya ile ya butamu, ile inakuwa ni ile sweet ile yetu ya ile ya kusema ke ya kikozi, ya kusema ke njoo ka kipanshingo pananifunga ni lambule ile sweet ya makari ya panshingo ile ndio inakuwa sweet. Kama tunasema ke baby, haiko tena ile baby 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 ya chérie baby, a manake ile inakuwa tu ni ile yetu tunaweza kusema ke baby, kama ni ile baby tunaweza kusema kama ndio baby, kama yaje, kama bisa, kama ni nini. Manake maneno yanabadilika. Manake njia ya nini? Njia ya mosolo. Njia ya nini? Njia ya pesa. Manake unaona munyumba masikilizano haiko tena, umoja haiko, consideration haiko. Njuu ya nini? Njuu pesa iko kwako. Manake unakuta kama ni baba, ni kusema ile wakati pesa kikuyeko, mosolo kikuyeko, mwaya kikuyeko, antuka ulikuwa unaleta témoignage mzuri ya bibi yako fasi yote unatembea, antuka bibi yangu, njuu ya nini? Alikusupporter mu état de faiblesse. Ya kweli mama wa watu alionyesha mapendo na ya kweli alikupenda kabisa. Kama unaangalia hata kumafamie, pengine kufamia ulimubeba, balikuwa beko na shanga, huyu mwenyewe mtoto anapenda huyu bwana, atampeleka wapi? Ashina kintu nini nini nini. Lakini wa wenyewe alikazia tu ni bwana wangu mimi napenda. Na wewe uliona ke vya kweli na bibi yangu ananipenda na vya kweli mlikuwa mkimoya. Lakini wakati mwaye na kuyako ule bibi mwenyewe ulipenda na ule bibi mwenyewe alikupenda, ashina tena wa mnivo yako. Manake ile kazi bibi alifanya ni ya bure. Inakuwa ya kusema wewe taenda na wewe wapi? Mbele ya unyendele yake, wewe mwenyewe nikalaka mfupi, wewe mwenyewe nikalaka hivi. Hivi na hivi, hivi oh bilipanda bilishuka. Manake marezo inakuwa ya mingi kabisa, ya mrefu, manake ma défense mwa fulani. Njuu ya nini? Njuu ya pesa. Ni kusema kunaonekanika wale wenyewe unaendelea nabo, wale wenyewe ba muniveau yako, ba mutai yako. Manake kuna kuya ule mwenyewe unaweza kutembea naye, ule mwenyewe ko representable. Huyu uko naye asina tena responsable, representable njuu ya nini? Njuu ya pesa. Ile ni kule tulisema pesa inaharibu mandoa. Ndio kama hakuna pesa ile yote ile, na ule mwenyewe unafurahiwa naye asema ke huyu ndio unaendelea naye, asiwezi kukupenda. Asiwezi kukupenda na asiwezi kukuonea amu, na yeye ule mwanamke naye atakuonesha wewe na wewe uendelee. Ndio hauna mwa yake. Ndio na yeye atapenda angalia wa mnivo yake. Kumbe pesa iko mubaya mukadre ingine, njoo wakati pesa haiko, salama iko katika nyumba. Manake mko kinywa kimoya, lakini pesa wakati inakuya, manake inaanza kuvuruka, inaanza kuleta mvuruko, separation inakuya yako, langage inabadilika, baba asishikirike tena. Ni njuu ya nini? Ni njuu ya pesa. Ndio kama uko na pesa ile saa ile uko mtoto mnyenyekevu, uko bwana mnyenyekevu mbele ya bibi, ndio unajua ke shina na kintu. Na ile wakati hakuna ule mwenyewe anaweza nini, ule mwenyewe bibi anaweza kukona ke huyu bwana ni bon garçon. Hakuna, asita kuyako. Utaonekanika bon garçon ni wakati pesa iko wako, Unavala bien, unatembesha gari ya mzuri, unapakala mafuta yako mzuri, santé ntumbo inatoka, mwili inarudia, njoo unaonekanika bon garçon kwa wamama wengine, kwa bibi wengine, wale wenyewe watakupenda. Sasa huyu mwenyewe aliweza kukusupporter mu état de faiblesse, ule mwenyewe aliporte garantie juu ya maisha yako, ule mwenyewe alisemewa vizuri na vibaya kwabo mpaka wanachukia na kuchukia, au monemo tena, maana yake anaonekanika anafanya kazi ya bure. Kome mama na yeye wakati na yeye pesa inaonekanika kwa upande wake, ndio kuna kwa mama wengine anafanya kazi, ile kazi anafanya pengine anatushia salaire na shinjia hata ya nini ya bwana, wala mama anatumikaka bwana haya akuwa na ile chance ya kupata kazi. Utaona mama na yeye anakuya na yeye mobi yake, maana yake langage inabadilika, comportement na changer katika nyumba. Maana yake vile alikuwa anajicomporter wakati pesa haikukuwa hapo, wala wakati baba alikuwa anatumika, wakati kazi ya baba inamalizika, yeye anapata ile chance ya kupata kazi.
Amen.
Maana yake inakuya ni mambo ingine sasa, mambo inabadilika, langage ya mama unaangalia hata mchikio katika nyumba na mchikio inafanya inabadilika. Maana yake baba anaweza kumuita hata masauti mbili tatu kwa kusema répondre ni mureta baba aisha na kusaulika, oh ulikuwa unaniita, oh nikufanishie nini? Ile yote inaanza kuonesha pesa njo maana yake kuna kuya na yeye bale na yeye anaanza na yeye kufikiria mu niveau yake, bale wanamuendelea, bale anaweza kutembea naye anamubamba kumkono. Manake huyu na yeye aliweza kusupporter na yeye, manake na yeye asina tena wa mu niveau yake. Tunaona maneno ya pesa antuka haiko mzuri, ndio najua pesa iko mzuri, na mimi najua wakati unatafuta kazi, baba wala mama, sijui kama ku interview banaweza kukuuliza ya kusema njia nini unatafuta kazi, ndio banajua uko responsable, ni njia ya kusema ke ufike mu niveau ya kusema ke ya kufanya nini, ya kusaidia familia. Maana yake ufike mu niveau ya kusaidia familia. Maana yake sasa wakati ku interview unasema mie niko na besoin kusaidia familia, lakini wakati kazi unaipata familia mwenyewe ulikuwa unafanyishia ile effort haiko tena, maana inakuwa ni kigumu kabisa, maana yake inakuwa ni mubaya kabisa. Kwa makampani ingine banaanza kufanya kama complain ya mama inafika kukazi, banaweza hata kutosha kazi. Ndio wakati alikupatia ile kazi ni njia ya kusema ke usaidie familia na uko natumika njia ya familia, na hakuna mtu hata anatumikaka njuu ya intérêt yake, avantage yake. Kila mtu anasemaka mimi natumikia familia. Sasa kama sasa unapata ile kazi, ile pesa mwenyewe ulikuwa unasemezea uko natumikia familia, mais unakuta mu niveau moya familia mwenyewe bénéficie ile. Sasa unafanya nini? Maana yake ile maneno unafanya ni ya bure. Maana yake haiko kabisa. Antuka tulikaze wakati opportunité iko, pesa iko, ikala na mke, ikala na bwana, ndio kusema mupange programme ndio maendeleo ikuyeko. Na ujue ya kusema ke pesa naweza kuya nayo, lakini kama masiano haiko, umoja haiko na amupange programme moja, antuka ile pesa itakuwa ni bure. Manake ile pesa itaonekana saa amuna tekintu na pesa ikalake kiloko. Manake problème ni gisi we na mimi tunaweza kupanga programme na bibi, na surtout kama uko masiano iko wako na bibi na bwana, pesa ikalake kiloko. Manake ile kiloko ile antuka mtakwasa muko bantu wa mamilio njoo umoja iko. Lakini kama umoja haiko, hata Mungu alimsaidia mko na mamilio, manake ule wa kiloko anaweza kumshinjia. Njoo wakati uko na mamilio umoja iko, kila mtu anafanya vyake, kila mtu anafikiria vyake, anawaza apate salary yake afanye kama njoje. Oh, ndiyo unaweza huko unafanya kazi ndio si wewe ndio lalamkaka asubuhi, lakini ujue ya kusema ke kama auliwazie hakuna ule anaweza kukuwazia, na nyumba yako ni wewe ndio unapaswa kuifanya vile kuyi.
Amen.
Ndio mambo kwa pale. Maana yake tujue ya kusema wakati Pesa, Mungu anakubariki na pesa na mwayo uko nayo, ni wakati sasa ya kusema nini, ya kwa mmoja mjue kutayarisha maisha. Ndio ujue kusema ke maisha tuko naishi leo antuka iko sana, tunapanda munini mu train, manake kila mtu atashukia pa train station yake. Manake usiwazie ke utenda tu pa kupata kupata kupata, ubetendea pa kupata, niko napata, niko napata pana. Ndio kusema ke muomba Mungu beko mingi sana.
Amen.
Manake kama Mungu wakati yako inenea anakubariki na ile kiloko, ikaa na mke wako, ikaa na bibi yako na bwana yako, mupange programu, mujue mufikirie njuu ya kesho. Njo kama amfikirie njuu ya kesho itakuwa kigumu, njuu ya kusema ke kitunga kitapita, kitapitia kwa mwingine. Sasa haitakuwa mzuri mwanzo kuonea kwa mwenzenu, kwa mtu mwingine.
Amen.
Da yeye mwenyewe mlikuya mimi mnaanza kuonea kwa mwenzenu vile anakuya, vile anaishi na nyumba yake. Sasa unaanza kutamani, mwisho tena unaanza unabadilisha na langaji, ndio kule unatoka chuki. Ndio wakati uko na mwaye Mungu anakubariki, unasaulika, bibi anakuwa bumbafu munyumba, asikuendelee, manake aulalake munyumba au shiki yake tena, manake unaanza kufanya bibi na kupendeza. Sekome na mama na yeye wakati na yeye mwaye kwako pengine yeye ndio kuna tushe salaire ya mingi, manake ile wakati mama na yeye hakuna kushikia mwenzake. Mama na yeye hakuna consideration, anafanya vile vyenyewe na kuya mkicha yake ndivyo atafanya.
Amen.
Iko mzuri ndio ni makuta yako, si wewe ndio uko naseteka busiku unaenda saa kupita unachoka nini, iko mzuri, lakini ujua kusema ke fikiria, ndio kila kitu kiko na wakati, na ni wakati sasa kufikiria kesho itakuya je, watoto watakuya je, na shebe ndio tutakuya je, na ujue ya kusema ke mwili inachoka.
Amen.
Manake wakati uenda kukomea, wakati ya efe ya kazi ya nguvu, na nguvu kwenda mkwisha maungu, na mwili kwenda kuwa deforme, kwenda kubadilika.
Amen.
Ulikuwa na mkaka senkere, kutakuwa wakati ingine senkere tena mwili haipende. Ndio mambo pale. Manake kila kitu kiko na change. Na sekome na pesa, wakati unapata leo expect ya kusema ke kesho ni mtu mwingine. Manake ni wakati sasa ya kukomboa. Tukomboe wakati, wakati pesa iko, tuikarishe mabibi yetu, tuikarishe mabwana yetu, tubambe, tukue kinywa kimoya, tuweke plane pale, tutatumikisha hii pesa je, tutafanya nayo nini? Na kitu kani kinaweza kusaidia kesho yake kupitia hii pesa yenyewe Mungu anatubariki nayo.
Amen.
Mimi najua uko una raisonaka, najua uko na kalkile mzuri na plan mzuri, unapartajaka na bibi yako, unapartajaka na mke, ni maneno mazuri. Manake kama unapartajaka, endelea tena kupartager, mwendee tena mkoa mmoja, muungane mkono, maendeleo ikuyeko, mkwe kinywa kimoja. Lakini kama unajua ke au partajake, ndio wakati sasa ya kufanya nini? Ya kuprofite wakati. Ndio kutakuya wakati ingine ile pesa menyewe na kufanya au bambike munyumba, kama ni baba kama ni mama, uko na jibu vile vinakuya mkichwa yako, unafanya vile vinakupendeza.
Amen.
Ile pesa wakati haitakuya yako, ndio sasa utarudia sasa, uanze sasa kunegotiate na mwenzako, itakuwa ni trop tard. Malgré utanegotiate, mais ile wakati sasa kupita itakuwa ni histoire.
Amen.
Maana yake ndio pale mimi nilisema utaanza sasa kuvionea kwa mwenzako, haitakuwa mzuri, haiko bien, tubakie tu ni histoire.
Amen.
Hapana, tujue ya kusema ke tuko wa responsable. Wakati uroa bibi, wakati ulipata bwana, ni kusema ni njia kujikomplete. Maana yake ni 50% ya bibi, 50% ya bwana, munaweka pamoja inakuwa 100%.
Amen.
Maana yake munyumba ifo mkwe mapatano, masikilizano. Pesa isituachanishe, pesa ishivuruke maisha yetu, pesa ishikuye obstacle ndani ya maisha yetu, pesa ishikuye barriere mu maneno ile mwenye tuko nafanya katika nyumba.
Amen. Amen.
Kile mimi naweza kusema pesa ikuye mulango, ikuwe fungulo ya maneno mwenye tuko na planifie. Kwa nini? Njoo kama tuko na pesa kyokyote tutawaza ke tufanye hivi kufuatana na maneno tuko nayo itafanyika maneno mazuri. Lakini isikuye pesa ikuye obstacle, ikuye maneno mubaya, haitakuwa mzuri.
Amen.
Kama tunasema maneno mubaya tunaanza kuangalia divorce. Manake njoo kama pesa iko, baba asishikie, anafanya n'importe quoi, ana muvile ye anaona divorce inaweza kufanyika, ndio atatoka nje eko na moya kutafuta tu babibi twingine, atazalishana pala, atazalishana pengine atatomboka buko mama na yeye asita supporter. Unaona, mama na yeye mkupitia na yeye comportement yake, pengine baba na yeye asita supporter, maana yake separation inakuya. Ndio pale mimi nilisema makuta pesa inakuya ni mwanzo ya bubaya, na pesa haiko mubaya mu maisha ya mtu, ni kitu kizuri.
Amen.
Ndio kama hauna pesa hautakure, kama hauna pesa hautatembesha gari, kama hauna pesa hautavala, kama hauna na pesa hautakuwa considéré hata mfamili. Kama hauna na pesa, manake maisha yako iko down, iko chini kabisa. Kumbi pesa iko mzuri kwa nayo. Sasa wakati unapata pesa, tuweke mafikiri pafasi, tukue mmoja na tuombe Mungu atusaidie kwa ile menye pesa ndio isitupoteshe, isitutoshe mu presence ya Mungu. Ile pesa isilete mvurugo mu maisha yetu, ile pesa isilete separation, ile pesa antuka watu tunaipata ilete umoja, ilete umoja na maendeleo ikuyeko na tone mafanikio, resultat ya ile pesa tutafanya nayo nini?
Amen. Amen. Amen.
Ile itakuwa antuka itampendeza hata Mungu. Ndio wakati Mungu anakubariki na ile pesa, ni kusema ke uko na mlomba alikuwa muniti, uko na watoto, pengine ulikuwa na besoin kama ya kuvalisha watoto manguo, pengine ulikuwa kama na besoin kama ya kufanya nini, ndio kwa maana ulipata ile pesa, na ndio kwa maana Mungu akusaidia na ile kazi. Margo ni wewe ulifanya ile application, mais ujua kusema ke kuko contribution ya Mungu. Ndio ile application yako uliandika, eske bwana mimi tunawazia ke tuliandika mzuri, tunajua kusema anglais bien kuma interview. Kuko bengine wanaandika bien na wanasema bien, mais bakupata ile occasion ile wewe uko hapo.
Amen.
Ndio kile tunapasa kuna ndio unaweza kusema ke ni nguvu yangu mimi, ndio mimi naenda kutafuta kazi mimi naipata, ndio haiko nguvu yako, kuko contribution ya bibi na contribution ya Mungu. Ndio kitu tunapasa kujua.
Amen.
We bibi na weye akuko sema ni nguvu yako, kuko contribution ya Mungu na contribution ya Bwana.
Amen.
Ndio problem iko pale. Maana yake contribution ya bibi iko kwa upande wako, yeye ndio alikupatia nguvu. Pengine alikuwa anakupatia nguvu, unaona maisha ni hivi ni hivi ni hivi. Ile courage alikuwa anakupatia ndio ilikufanya ulamuke na uende utafute kazi. Na ndio ile ilikufanya na Mungu apate tena kukusaidia mafika mkujibia.
Amen. Amen.
Antuka ile ni kitu kizuri kabisa. Antuka ni kitu kizuri kabisa. Mungu akubariki kabisa. Mama Salima, Mungu akubariki kabisa. Uko connecté katika LAURIANNE AUSTRALIA TV. Mungu akone kabisa. Tunaenda kuona Mama Sendi Joseph, Mungu akubariki kabisa kwa message yako. Antuka tunasema asante, ni vya kweli na mu maisha kuya na Mungu inakuwa ni kintu kia maana kabisa. Ni ile tunakuwa tuko na saba kila sana kila wakati. Antuka kwa na Mungu ni point très capital ndani ya maisha ya Mkristo, ndani ya maisha ya mtu wote. Ndio kama uko na Mungu, boka wa Mungu utakuwa ndani yako. Fasi yote unatembea, hata pesa unaipata mamilioni, ile pesa haitakupeleka kububaya pana.
Amen.
Juu uko na kitu cha bei ndani yako. Lakini kama hauko na Mungu, boka wa Mungu habuko ndani yako, ni kule utaona ile pesa itakupeleka kububaya.
Amen.
Manake unaweza kuparvenir ile pesa inakupeleka kulofu, ile pesa inakupeleka kubibaya, unapata magonjwa, ile pesa utafanya bintu vyenyewe abisaili abina hata katika njia, abiambatana hata na mapenzi ya Mungu.
Amen.
Antuka Mungu ewabariki kabisa.
Amen.
Mama Joseph, Mama Salima kwa contribution yenu, Mungu ewabariki kabisa.
Amen.
Antuka pesa wa nduku wa baba wa mama, muko ba responsable, tuko ba responsable, tujue nani ya kujisuporte katika nyumba. Pesa isilete separation na pesa isivuruke maisha yetu, pesa isilete mvuruko mu maisha yetu wala katika mafamilia zetu.
Amen.
Ndio kunakuwa mafamilia ingine inakuwa divise njuu ya pesa.
Amen.
Ya maukori ingine inavunjika juu ya pesa.
Amen.
Kile akiko kintu kizuri na akimupendeze Mungu. Ni ile kama unaangalia maneno ya mingi iko basé ni pesa. Kama unaangalia dunia ya leo maneno mabaya iko nafanyika ni pesa. Manake unaona mtu anaparvenir auwe mwenzake abebe roho enda kaujishe. Manake ni pesa. Ndio tulisema pesa inakuya ni mwanzo ya bubaya.
Amen.
Manake unaona mtu anaenda kuingia ya kuingia anasakrifie bibi juu ya pesa. Wala bibi anasakrifie bwana juu ya pesa. Unaona antuka haiko mzuri na haimupendeze Mungu na haitampendezaka Mungu.
Amen.
Na ujue kwa kusema pesa antuka Mungu apate kutusaidia kile mite milomba kwa wakati mwe mko connecté katika LAURIANNE AUSTRALIA TV, ni Mungu akuye kwa kila mmoja na mmoja, maana yake boka wa Mungu Yesu Kristo akuye ndani ya maisha yetu.
Amen.
Yesu Kristo apate kutupatia akili na hekima njuu ya kujiongoza, njuu ya kuongoza. Antukana Yesu Kristo mapendo yake irenye katikati yetu, katika manyumba zetu antanke babibi na bwana, antanke batoto, antanke batoto deva bazazi. Njo kuna kwa maneno mengine yanaweza kufanyika, pengine mtoto na yeye pesa yake, unaona batoto yetu hapa anapata chance, anapata kazi ya mzuri, maana yake unaona mtoto anakimbia hata kwa nyumba anaanza kufanya n'importe quoi. Maana yake unaona mtoto yuko anatembea paka mungari ile ya ile mathieu de shampoo ya makelele aki accélérer hapa ni quartier yetu mzima anashikia. Maana yake vile ataanza kufanya abisaili tena. Maana yake ni pesa, njo kama kukwe pesa asikupasi kufanya vile yuko nafanya. Ndio kile kinampatia kiburi nafanya vile ni njo eko na pesa. Njo mambo iko pale. Antuka Mungu atubariki kabisa. Wa mama tulikaze, tusupporte wa bwana yetu. Antuka tuwapatie respect, tuwaconsidere malgré mimi naweza kuwa na kazi mzuri mimi mama, malgré salaire yangu na inaweza kuwa yulu, malgré baba hayakuwa na nguvu wala hayakuwa na ile chance ya kupata kazi. Ndio na kazi nayo ni chance. Pengine we mama uko na ile bahati ya kupata kazi, antuka tuconsidere wa baba.
Amen.
Njoo utaona mama mwingine sabie ni yeye ndio yuko natumika, manake baba anakuya chini kabisa. Manake mimi ndio mnalamkaka busubuhi, mimi naenda kuhangaika, wewe ushakulala hivi na hivi. Ile nayo tena haiko mzuri. Sasa ile nayo ni kitu kani uko napanda mwa baba.
Amen.
Manake baba na yeye ataanza kufikia, oh, ni kusema hiki namfanya hivi ni kazi unafuata. Comme ça hakuna problem, mila mimi nikipata na mimi kazi unaona inakuwa saa kupingiana vile mumaro. Marge hata siwezi kukonesha haiko mzuri. Oh, wewe uko pana mimi nitoka, mimi narudia ufanya hata kazi peka na mchoko tena nianze tena kufanya kazi. Ile nayo haiko mzuri.
Amen.
Haiko mzuri. Kama mama uko natumika ni njuu ya contribution, njuu ya nyumba yako iendelee nyumbeni.
Amen.
Ndio mambo pale. Sasa isikuye sujet ya moquerie kwa baba, isikuye sujet ya kushusha baba. Haitakuwa tena mzuri, haitamfurahisha hata Mungu, haitampendeza.
Amen. Amen.
Oh, mimi kuachia watoto angalia vile beko. Oh, hivi na hivi na hivi. Oh, kuchunga na makazi tutanga kama milekana tutaona kama utaishi hapo. Bon, unaona maneno ya vile haitakuwa mzuri kabisa.
Amen.
Sekome na baba na yeye, na weye, pengine mama na ye hayakuwa na bahati ya kupata kazi. Sasa kama we unatumikaka, unatumika ni njia ya familia, ndio unapenda maendeleo, development ya familia yako, ya nyumba yako. Na unajua kusema kama ufanye vile, nani anaweza kufanya ile kazi?
Amen.
Ujue ke ni responsabilité yako. C'est comme na mama na yeye anaweza kupata kazi, ni responsabilité yake.
Amen.
Ndio mambo ko pale. Maana yake wewe baba na wewe unapaswa na tujue namna gani ya kujicomporter devant ba bibi yetu. Malgré unalamkaka, malgré unaweza kufanya kazi mbili nini, ndio utachoka, lakini ujue namna gani unaweza kujicomporter.
Amen.
Isikuye tu n'importe quoi, njoo wewe ndio unaenda kuitafuta, utafanya kile kinyo unataka ufanye.
Amen.
Hapana. Ile nayo tena haitakuwa mzuri na haitampendeza Mungu.
Amen.
Antoka Mungu wabariki kabisa. Kwa hivi tutenda kuingia katika malombi. Ni ile kiloko menye tulikuwa nayo kwa siku ya leo, na tunasema tena asante Kwa wandugu wote walikuwa connected kwa hii wakati katika shina LAURIANNE AUSTRALIA TV.
Amen.
Mungu apate kuwabariki kabisa. Na kishina yetu tuliweza kuzungumzia ni pesa, gisi pesa inaharibu mandoa. Ndio kishina tuliweza kuzungumzia kwa siku ya leo. Na tunasema tena asante kwa yeye organisateur wetu Mama LAURIANNE AUSTRALIA TV.
Amen. Amen.
Mungu endelee kumbariki kabisa. Na tunaweza tena kusema tena asante kwa wandugu wote wanaendelea kusupport kazi ya Mungu, wanaendelea kusupport kuleta support yao katika mashine yetu. Tunakuwa nayo mashine mbili, LAURIANNE Kapombe. Antuka Mungu awabariki kabisa kwa contribution yenu.
Amen.
Mungu awabariki kabisa. Tunajua ya kusema maendeleo kama mashine yetu na shimama, hii mashine yenyewe tunasemea hapo LAURIANNE AUSTRALIA TV na LAURIANNE Kapombe ni kupitia mweye.
Amen.
Manake tunaona muna view, muna subscribe, muna like, muna share, muna comment.
Amen.
Antuka Mungu ewabariki kabisa, na tuendelee tena kusubscribe, tuendelee tena kushare, tuendelee kucomment, tuendelee kulike, tuendelee kusupport kazi ya Mungu.
Amen.
Haiko kazi yetu, ni kazi ya Mungu. Na tena tunasema asante kwa wandugu tena wanaendelea tena kucontribute katika chaîne ya LAURIANNE AUSTRALIA TV.
Amen.
Mungu awabariki tena kabisa kwa kujiinteresser katika maemission inafanyika kila sana kila wakati katika mashine hiyo LAURIANNE Kapombe na LAURIANNE AUSTRALIA TV.
Amen.
Mungu awabariki kabisa.
Amen.
Tunaona development evolution iko, subscribers, comment, sharing, like iko. Antuka Mungu awabariki kabisa.
Amen.
Na wale tena wanaendelea tena kutuchia nguvu kupitia ma message. Antuka Mungu awabariki kabisa kwa maombi wa watumishi ya Mungu, kwa macall, kwa maconseil. Mungu awabariki kabisa kwa contribution yenu.
Amen.
Mungu awabariki kabisa. Na hivi tutenda kuingia katika malombi, tutenda kuomba pamoja na tutasema amen.
Amen.
Mungu tunasema asante, tunainua jina lako.
Baba mapendo Mungu ya salama, Baba tunakushukuru na kuinuka Bwana, kwa sababu pamoja nasi Bwana, salama Bwana.
Mungu ulikuwa pamoja nasi katika emission hiyo. Mungu endelea Bwana kubariki watoto yako walikuwa connected kwa hii wakati.
Yesu wangu sifa Bwana,
Mungu endelea kuwabariki na kuwasaidia kupitia Bwana emission ya leo, maneno ya leo ipate kujenga imani yetu. Mungu ipate kuturudisha katika njia yako.
Mungu ya salama, Mfalme mandoa yetu Bwana, kupitia mandoa watoto yako Bwana, kurudisha mapendo, umoja makonsideration Bwana, Mungu mapendo, Mungu ya salama.
Mungu ipate kurestore hata mandoa yetu ilikuwa kuvunjika. Mfalme, rudisha mapendo na consideration katika maisha yetu, katika mandoa zetu. Mfalme mwenye neema, tulikuwa tusha kutoka nje na mapenzi yako kupitia pesa.
Yesu wangu kimbilio la jina, tegemeo la jina Bwana, usamehe watoto yako Bwana.
Ndio pesa inakuwa ni kitu kibaya. Mfalme Yesu tusaidie. Mungu tuwezeshe na utupatie tena nguvu ya kumanage hiyo pesa wakati tunaipata.
Mungu mapendo, Mungu ya salama, Baba saidia Bwana. Mungu mapendo, kuza nyumba ya mama ya baba Yesu.
Mfalme Yesu tunasema asante, tunacho yote mikono yako, ni katika jina la Yesu
Mungu mapendo, Mungu ya salama, leta umoja, mapendo, masalama Bwana.
mwamba na mwokozi wa maisha yetu tunaomba na kusema hivi, amen.
Pesa kikuwe chanjo. Amen.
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 Mungu ewabariki kabisa.